Bwana Moppa, pole kwa mchezo na hongera.
Asante sana.
Tuambie ilikuwaje kucheza na timu kama Young Africans?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama, tumecheza vizuri, tumepambana, tumekosea, tumefunga magoli mawili, ndio mechi ikawa hivyo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, performance haikuwa mbaya. Tumepata maelekezo ya mwalimu, tumeziba mianya vizuri sana, lakini makosa madogo madogo yametokea, ndio maana Yanga ameweza kufunga magoli ya mbali.
Na kama mmerejea kwenye ligi kuu pakiwa pazito hivi, mnaona matokeo yenu sio mazuri sana.
Sio pazito sana kwa sababu tumecheza mechi almost 4, 5, tumepoteza 2, tumeshinda 1, tumedraw 2. Sio pabaya. Issue ni kwamba twende tujipange mchezo unaokuja tuweze kushinda.
Hebu tupe siri ya mafanikio leo. Dube ameingia na uchu lakini mmefanikiwa kummaintain pale kwenye safu ya ulinzi.
Nadhani mipango ya mwalimu, kwa sababu mwalimu alisema Yanga ni wazuri na wana watu timamu. Watategemea sana kupiga penetration pass sana. Maana tukiwazibia mianya hiyo inawezekana wasifanikishe, na kweli tumefanya hivyo, tumefunga magoli ya mbali.
Umekuwa ukiblock pasi nyingi ambazo zinaenda kwa Dube, ni kwamba ulimuumia meno kwamba leo lazima atoboi ama ilikuwaje?
Hapana, ni mchezo, sikumuumia meno, ni just akili, na kwa sababu nadhani beki mzuri unapaswa intercept pass, na ni vitu nilikuwa navifanya tu. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli tumecheza, tumepambana, ila riziki kwa kwetu.
Kucheza na mchezaji wa aina ile, yani mwenye kariba ile, kunakuwa kuna ugumu ama kawaida tu?
Ugumu utakuwepo kwa sababu yule ni professional na ni striker, na Tanzania hapa ni striker bora, ana magoli mengi, anajua kufunga. Ina maana ukiwa unamkaba unapaswa kutumia akili nyingi sana.
Lakini leo umemlaza na viatu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tu.
Kwamba umemlaza na viatu.
Hapana, sijamlaza na viatu, kusema amepata nafasi hajafunga na sisi tumeokoa basi.
Asante sana.
Ingieni.
Ingieni ndani, ingieni ndani. Waandishi wa habari mnatubana.
Maana jioni hapa kama kuja.